Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update ambazo kwa sasa hivi bwana zinaonekana kutrendi na kusambaa sana mitandaoni. E bwana, tuko na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady mrembo ambaye kwa sasa hivi bwana ndo anaishikilia Insta. Kuna mwingine kweli?
Sio kwa aje labda kwa upande gani anashikilia?
Yaani amekamatilia Insta, ni story nyingi ziko kwake.
Zipo kwake. Asi wapo ni wawili sasa hivi, ni watatu. Kuna Hamisa Mobetto, kuna Wolper na Harmonize, alafu kuna ye mwenyewe.
Okay. Okay.
Yeah, kwa wapo sio peke yake.
Maana yake ni moja kati sasa
Ni moja kati ya watu ambao kidogo mtandaoni wana trend sana.
wanashikilia Insta.
Wanashikilia si mapicha picha ya pati yake na mtoto wake.
Kweli.
Zari anaongoza na mapicha picha ni mengi.
Kweli.
Hamisa pia sio yeye, naye Hamisa pia kuna mapicha picha mengi.
Kweli.
Alafu ile nyingine sasa ni story ya Wolper na Harmonize. Ndio kidogo bado anakumbushia Wolper akipost kitu anakuja na mwandama.
Kweli. Watanzania hawataki kupotezea bwana.
Wataki yani hadi bebane na issue nyingine. Tumesema kama wajua Tanzania ile kuwapoteza kitu kingine hapo katikati ndo wanasahau. Umeona? Sasa hivi unaona Zari nani Hamisa ile issue ya kwamba mtoto wa Jaguar nani nini walikuwa wangemwandaa mpaka sasa hivi, lakini Mungu saidia Harmonize akatoka katikati hapo. Hii Harmonize ya Hamisa akamweka pembeni kwanza, wacheze na Wolper kwanza.
Imekata kabisa.
Kwa nini unataka kumzalia Diamond wakati unajua wewe ni mpenzi na Harmonize?
Upo na Harmonize.
Na ni kwa nini Harmonize alijichanga kwa milioni 30? Yaani natamani ajibu hata kitu chochote, na akijibu tu amejiua, bora nyamaza. Maana akijibu ndo ataanza kusema ah, kwa hiyo uliona raha sana kuchukua hela ya mtu mnyonge, ndo kwanza yupo kwenye record label ndo changa, afu na mtu bado hajajishika hata mwenyewe na kiwanja anachukua hela yake. Alinipe mwenyewe, alibidi anipe kwa sababu nilikuwa ni na kwa nini ulienda sana Mchina huko, si China na mtindo lishi mitindo si kumbe unamwacha huko Harmonize unamchukulia si Konde Boy si Shamba Boy si ni nini?
Kwa nini uchukue?
Kwa nini? Kwa hiyo bora tu akaushe na yeye, maisha mengine yaendelee, wala asitupe juu, yani asionyeshe kwamba majungu yoyote, unaona. Akipost itakuwa ni mgogoro mkubwa sana.
Kweli. Na ndio maana hata Mange Kimambi naye anasema kwamba dawa ya watu ni kunyamaza.
Ni kunyamaza. Yeah, ni kunyamaza, unamwacha yanapita, kwa sababu hata anakuambia mimi mwenyewe nilipita katika situation kama ile, nilikuwa na mpenzi wangu akawa baada ya kuwa tumekorofishana akabidi aanze kutuma anaposti mapicha ambayo alikuwa na mpenzi, alikuwa ana date na rafiki yake tena, rafiki yake na Mange Kimambi.
Kweli, kweli. Kweli.
Kwa hiyo alichokifanya alikaushia, hakutaka kumuongelea yule mwanaume kwa sababu angemwanika mambo mengi zaidi na zaidi, kwa alipotezea. Kwa hiyo na ukimya ni jibu zuri sana.
Ya, sasa tuko na mwanadada Zarina Hassani, kama tulivyokuambia kwamba ni moja kati ya mtu ambaye kaikamatilia Instagram. Tulikuwa tunajaribu kukupatishia kidogo au kukupeleka peleka kwa Harmonize kwa sababu naye pia ni miongoni mwa watu ambao wameshikilia mitandao ya kijamii, Harmonize pamoja na Wolper. So tumetoka kukuletea moja kati ya story kwamba huyu Zari ameweza kusema kwamba mtoto wake bwana ana kipaji, ana vipaji vingi sana ambavyo watu tulikuwa tufahamu, au sio?
Okay.
So ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha design kama yuko anacheza fulani hivi. So unajua tena jana alikuwa na vibe la hatari.
Alikuwa anacheza anasherehekea.
Uliona ile video ambayo aliposti kwenye Insta story yake?
Ya, niliona alikuwa na watu hapa na alikuwa anacheza na burudani, mtoto mguu wake huo upaja kagauni kafupi.
Tunasogezana together eh? Okay.
Unajua zamani mtu akivaa kagauni kama kale hata kina tu kununua unampelekea binti yako. Sema siku hizi yani mtu ananunua kanguo kadogo, watu wanaweza kumuuliza vipi binti yako, kumbe sio satarefu kata kacha na nikaa kwangu. Wazazi wanashika vichwa sema hii nguo ni ya kwako, sema yeye. Sasa kagauni alikovaa ukikuta kametundikwa, unaweza kukimbia ukajua hata ukajua ni kabinti mdogo, kumbe ni anavaa Zari.
Kadogo. Anavaa Zari.
Unajua bana siku hizi tunatandawazi.
Maana sasa hapa akikaa hapa maana yake hadi abananisha miguu.
Ndo wale unasikiaga mtu anafanya raping kwa makusudi, anambaka. Afu anamwambia mheshimiwa, mimi alinitamanisha yule mwanamke kwa sababu ya nguo zake. Mwambie ainame hapo, wewe mwenyewe kama hautaangalia, rusha hata kalamu pale chini aiokote afu uone. Kitu mimi nikuta anachagua vitumbua pale, nilipomuona nikachanganyikiwa. Kwa hiyo ikabidi nifanye process ya kumbaka. Kwa hiyo mwambie kwa mahakama akaenda, okote kalamu hiyo. Sasa kinama huko watu anamwaga lazi.
Jaji anabaki ameshika kichwa.
Anakoa hakimu asema kesi haipo, kijana yupo huru, ondoka. Makosa ni huyo binti. Kwa ndo hivyo bana, nguo siku hizi wanazovaa madada zetu.
Manake hapa akikaa vipi hapa hadi abane miguu?
Akikaa lazima hadi abane miguu. Ndio hivyo, lakini kwa nini?
Yaani si fashion. Dunia inabadilika. Wewe kama uko zamani ni wewe.
Unajua mimi napenda sana dini ya Kiislamu. Unaweza kumkuta Muislamu, mtoto wa Kiislamu ambaye kalelewa katika maadili kabisa dini, kavaa hivi. Unaona? Mtoto wa Kiislamu na
Lakini hata Zari si Muislamu.
Ile Muislamu, lakini Muislamu wale Waislamu wale wadogo wadogo, sio Waislamu deep. Unajua wale Wadogo wadogo, lakini kuna wale Waislamu ambao wanajikuta Muislamu kweli.
Kwamba Waislamu wadogo dogo.
Unajua Waislamu unakuta majuba amevaa nini ama yani huko haonekani yani kumuona hadi wewe mume wake, kwa sababu mimi nakumbuka kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi.
Kweli.
Sasa pale nilipokuwa nafanya kazi kulikuwa kuna mdada mmoja hivi wa Kiislamu. Nilikuwa sije kumuona sura yake, anajifunika mle mle getini, yani nilikuwa na sio kazi za ndani jamani, nilikuwa kuna kazi fulani nilikuwa nafanya pale. Yule mdada nilikuwa sije kumuona, nilikuwa kama wiki moja pesa sije kumuona, ila muona tu amejifunga tu ile manguo yake nini. Sasa siku moja nipo nje ya geti, akatoka kuja kumwaga uchafu.
Ametoa nguo.
Ametoa ile nani ya huku hivi usoni, ile juba, ile hijabu ile.
Hijabu ile.
Alikuwa ni bonge la mrembo Mwarabu. Nilikuwa mimi najua watu labda ni mwanamke. Aliponiona hivi kuna mtu alitupa ile ndoo ya uchafu pale, akakimbia ndani kwenda kuvaa ndo akarudi. Ile ilikuwa nimeshamwaka, akasema mashallah, mrembo sana. Kwa wale yani yule akwambia yeye yupo kwa ajili ya mume wake. Yani mwanamke kwa ajili ya mume wake. Yani sio tena
Kwa hiyo kumuona tu vile sura akakimbia.
kama mgogoro, akaweka pale ndoo na kalaka uchafu, akakimbia geti, akarudi tena ndani, akaja amevaa nani, akamwaga uchafu hata bila kuniongelesha, akamwaga akarudi kwamba nimeshamuona. Yani anajisikia kama nimemvua nguo. Uso tu ule, yani ile kumuona hivi anajisikia kama aise, yani ameniona huyu. Wakati mimi ni mke wa mtu yani. Unaona? Mimi napenda sana Waislamu wanavyovaa nguo nini.
Okay.
Sasa unaona hapo ameachia upaja, watu wanaanza kufikiria mbali.
Kwamba humo ndani kuna nini sasa?
Sasa unajua watu wanatamani kuona sasa cheki upaja ulivyo, cheki mguu. Sasa Zari sasa atakuwa ni hatari.
Hatari sana bwana.
Cheki vitu kama vile unaanza na watu wanaanza kusogeza, wanaanza kuzoom, wanafanyaje?
Hatari bwana.
Lakini ndio hivyo, ndio maisha yetu hivyo.
Lakini Zari nzuri.
Zari mrembo. Zari ukisikia kwa wanawake, Zari yumo. Yaani ukisikia Mondi alichanganyikiwa paka kabidi anunue siti ya ndege kwa yule mtu alikuwa amekaa na Zari, akamuongezea pesa kidogo ya kula matunda njiani kwenye ndege ile. Ujue ni hatari.
Sasa ndege atapata matunda.
Atajua yeye mwenyewe alinunua matunda awali hata vyovyote tu yani unajua.
Lakini akuhamishwa bure.
Kwa msho bure huwezi katoka yeye kwa sababu alikuwa amekaa na mrembo mkali kama huyu, anapigania story ya whichever is me and there. Baadaye Diamond akasema mtoto mbona kama namuelewa hivi? Diamond akabidi anunue siti, yani akasema vipi unaweza kurudi bana? Siwezi nikatoka mimi bure. Sasa basi kaka hapa chochote basi. Na akampa kalandi 200 akashuka chini. Mtoto akaenda, harakati zikaendelea sasa. Diamond akaanza kurusha vesi, Akatoa namba yake ya 07.
Mtoto akajaa.
Akamwambia sisi tutumia gi, tutumiaga plus. Unaweka plus afu namba ya yani haina 07 si ngapi ngapi, si 254, 255 hakuna. Tutumia manamba ya kimataifa. Akatoa manamba ambayo ya Kiarabu. Hatari sana mtoto kama ameelewa.
So Zari ameposti picha ambayo inamuonesha akiwa anacheza na kusema kwamba asante Mungu kwa watoto wangu wote waliozaliwa mwezi wa 8, kwa sababu kuna watoto wawili pale, au sio? Tiffah pamoja na Pinto.
Tofauti ni siku moja tu.
Tofauti ni siku moja tu. Mwingine tarehe 6, mwingine 7.
Tarehe 6, mwingine 7.
Alafu wa kwanza wa kiume, wa kwanza wa kike.
Ya, anaanza ni Tiffah.
Yaani ni mtoto wa kwanza wa kiume kwa Zari.
Okay. Ya, alafu wa kike.
Na ni mtoto wa kwanza wa kike kwa Zari.
Yeah.
Wote wamesherehekea sikukuu ya kuzaliwa kasoro siku moja, na ni mwezi wa 8 wote.
Siku moja. Yeah.
Akasema kwamba hii hapo picha ni picha ambayo nimepigwa nikiwa nacheza na ni mama kweli mwenye furaha.
Kabisa.
Akiwa anacheza na mwenye furaha.
Na mama mwenye furaha na aliyebarikiwa. Yani grateful and blessed, yani amebarikiwa na mwenye furaha pia. Of course ndio hivyo, amebarikiwa kwa sababu wanawake anakuwa mwenye pesa, anakuwa na pesa, anakuwa na watoto, wafu niishi kwa furaha. Unajua kikubwa hapa duniani wache, hata kama kuja kuondoka basi unaacha, kuna icon unaziacha. Nimemwacha Tiffah anafanana na mama yake, nimemwacha wanangu vijana, nimemwacha kina Lil Q, nimemwacha Nila, nimemwacha Rafaeli, nimemwacha. Kwa hiyo unakuwa na furaha kwamba nimeacha watoto, umeona?
Kweli, kweli. Kuna kabila zingine wanazikwa na mkaa matakoni.
Sio kabila. Yaani uoki kisheria kama mjazani, sema tu labda tu akulegezee. Lakini lazima uchezee mkaa wa moto. Yaani sio matakoni.
Matakoni.
Yaani mkaa wa moto unawekwa sehemu nyeti. Sio matakoni, matakoni si matakoni yapo juu. Kwa hiyo unajaza kabisa ndani ule mkaa wa moto. Sio matakoni.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.